Ni matumaini yangu hujambo ukiwa unaendelea vyema na sikukuu ya Pasaka. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo ambapo tutakuwa na taarifa za michezo pia. Wakimbizi wa Ethiopia huko Moyale, Kenya wagoma kurudi makwao kutokana na hali mbaya ya kibinadamu. Rais wa Marekani anataka kuwepo sheria kali za uhamiaji, akiahidi kutokuwa na mwafaka juu ya mpango wa DACA. Naam, tunaanza na taarifa kuhusu kambi ya wakimbizi ya muda waliotoroka Ethiopia sasa inahifadhi zaidi ya wakimbizi 9,000 katika mji wa Moyale, Kenya unaopakana na Ethiopia. Imefahamika kwamba tabu na mashaka vimewakumba wakimbizi hao, ikiwemo baadhi ya wakina mama wajawazito kulazimika kujifungua njiani wakati wa safari yao kuelekea Kenya. Wamedai hawatorudi nchini kwao kutokana na kushuhudia hali mbaya ya kibinadamu ikiwemo mauaji kwa jamaa zao. Mashirika ya WFP, UNHCR na Msalaba Mwekundu wanaendelea kutoa msaada wa chakula, mahema na matibabu. Hivi sasa kuna wakimbizi 300 waliokwama mpakani wakiwa na matumaini ya kurejea nchini Ethiopia. Taarifa zaidi tutakuletea wiki hii katika matangazo yetu ya Duniani Leo. Na majimbo 11 ya Marekani yametangaza kupinga uamuzi wa utawala wa Rais Donald Trump wa kuongeza swali moja kuhusu uraia kwenye sensa ya kuhesabu watu inayotarajiwa kufanyika hapa Marekani mwaka 2020. Wizara ya Biashara ya Marekani ilisema wiki iliyopita kwamba mabadiliko hayo yatapelekea usahihi zaidi katika kuhesabu idadi ya watu Marekani. Mkamiti Kibayasi anasimulia zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Je, wewe ni raia wa Marekani? Hilo ni swali moja lililoongezwa kwenye sensa ya mwaka 2020 ambalo limegusa moja kwa moja kwenye mjadala wa wahamiaji Marekani.
I think that it is going to determine the individuals in our country and provide information that allows us to comply with our own laws and with our own procedures.
Nafikiria swali hilo litaelezea watu katika nchi yetu na kutoa taarifa ambazo zitaruhusu sisi kufuata sheria zetu wenyewe na utaratibu wetu wenyewe.
Na wakati ambapo ikulu ya Marekani, White House, inasema nyongeza swali hilo inatoa uhakika sahihi wa hesabu za watu, jimbo la California lilifungua mashtaka haraka ya kuzuia hatua hiyo.
Questioning the citizenship status of every person.
Kuhoji hali ya uraia wa kila mtu hapa Marekani kwa bahati mbaya ni mwendelezo wa ajenda mbaya zinazofanywa na rais bila aibu na kuweka mazingira yasiyo rafiki ya kupinga wahamiaji katika taifa letu.
Hesabu ya sensa inayofanywa kila baada ya miaka 10 hutoa takwimu sahihi ambazo serikali ya Marekani hutumia kuamua jambo lolote kutoka mfuko wa fedha za serikali kuu ili kuwakilisha bungeni. Swali la uraia lilikuwepo kwenye sensa ya Marekani kwa miaka zaidi ya 100 hadi mwaka 1950. Tangu wakati huo, idadi ya wahamiaji waliozaliwa nje ya Marekani imeongezeka.
We know that for many people in this country,
Kufuatia kuharibika kwa mfumo wa uhamiaji, kuna watu wengi ambao huenda wana hofu ya kushiriki katika sensa kama swali kuhusu uraia linaulizwa.
Majimbo 10 mengine yameungana na California yakifungua mahakamani mashtaka sambamba na hayo, yakitoa changamoto kufuatia uamuzi huo. Kwenye bunge la Marekani hivi karibuni, waziri wa biashara Wilbur Ross alisema kuwa wasiwasi huo ulizingatiwa, lakini haraka ya kuongeza swali hilo dakika za mwisho mwisho litakuwa na gharama, inasema taasisi ya wanaharakati wa Kilatino.
It's already been estimated that for every 1%
Inakadiriwa kwamba kila punguzo la 1% katika viwango vya kujibu kwenye maswali inatugharimu sisi dola milioni 55, kwa sababu pale watu wasipojibu ili kupata idadi sahihi, basi unalazimika kutuma watu mlango hadi mlango ili kupata viwango jumla vya majibu ambapo yatafanya matokeo yawe sahihi.
to try to get a response rate that will make the overall result accurate.
Waungaji mkono wa hatua hiyo wanasema hofu ya wahamiaji haina msingi.
No matter what. Nobody can make the argument that this
Hakuna mtu anayeweza kuleta majibizano kwamba taarifa hii itatumiwa na idara ya uhamiaji kwa sababu hairuhusiwi na hakuna ushahidi utakuja kutokea. Hivyo basi majibizano pekee hapa ni kwamba wapinzani hawataki watu wa Marekani kujua na kufahamu idadi ya watu waliozaliwa nje ya Marekani ni asilimia ngapi na asilimia ngapi wako hapa kinyume cha sheria.
Ni mabishano ambayo mahakama itabidi kuyapatia maelezo huku ikiwa chini ya muda wa miaka 2 hadi sensa kuanza.
Na wakati ripoti ya jarida la Forbes likiripoti kuwa bara la Afrika limeendelea kukua na kuwa na uwezo kifedha, hatua inayolifanya kuwa soko linalokuwa nchini barani humo zimeanza harakati za kujizatiti ili kuchangamkia fursa za masoko zinazojitokeza ikiwemo sekta ya anga. Tanzania kama mojawapo ya nchi zinazoelezwa kukua kiuchumi, nayo inajiweka tayari na fursa hizo za masoko duniani, ambapo sasa serikali nchini humo inaendelea na jitihada za kulifufua shirika la ndege la nchi hiyo. Hii leo rais wa nchi hiyo John Magufuli amepokea ndege ya tatu aina ya Bombardier Q400 ambayo ilikuwa imezuiliwa nchini Canada kufuatia mzozo wake na kampuni ya ujenzi ya Starling Civil Engineering. Shughuli hiyo awali ilitanguliwa na uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa vituo vinne vya rada katika mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza na Songwe ambavyo vitaimarisha ulinzi katika anga la Tanzania na kuongeza tija katika sekta ya usafiri wa anga katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Hata hivyo, bado Tanzania ina safari ndefu hasa ya ushindani katika soko hilo, kwani nchi za Kenya na Rwanda katika ukanda huo zimeendelea kufanya vizuri katika sekta hiyo.
Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amemshutumu waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuwa ni gaidi na kuendeleza wimbi la kurushiana maneno makali baina ya viongozi hao lililoanza baada ya Erdogan kukosoa matumizi ya nguvu kupita kiasi yaliyofanywa na Israel dhidi ya waandamanaji katika ukanda wa Gaza ambako Wapalestina wasiopungua 15 waliuawa. Marekani imefurahishwa na hatua ya viongozi wa Korea Kusini na Korea Kaskazini kukutana kabla ya mkutano kati ya rais wa Korea Kaskazini Kim Jong-un na Rais Donald Trump. Utawala wa Rais Trump umeeleza imani kwamba Korea Kaskazini itasitisha mpango wake wa kutengeneza nguvu za kinyuklia, lakini ukataka msukumo uliopo dhidi ya nchi hiyo kuendelea hadi utengenezaji wa silaha hizo usitishwe. Mgombezi wa urais wa chama tawala nchini Costa Rica Carlos Alvarado ameshinda uchaguzi kwa zaidi ya asilimia 60 katika duru ya pili ya uchaguzi na kumbwaga mshindani wake wa karibu Fabricio Alvarado wa chama cha National Restoration Party ambaye amepata asilimia 39. Na mabasi yaliyojaa waasi na familia zao yameondoka katika mji wa Douma nchini Syria, kaskazini mashariki mwa Damascus, yakielekea Idlib, huku operesheni za kijeshi zilizotekelezwa na serikali ya Syria zikiacha mji huo ukiwa umeharibiwa vibaya.
Na katika taarifa nyingine, rais wa Marekani Donald Trump anataka sheria kali za uhamiaji, akiapa kwamba hakuna mwafaka wowote utakaopatikana kuhusu wahamiaji waliokuja wakiwa watoto maarufu kama DACA. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Trump amesema kwamba maafisa wa usalama kwenye mipaka ya Marekani hawafanyi kazi inavyostahili kwa sababu ya sheria hafifu alizozitaja kama za kukamata na kuachilia huru. Rais Trump amesema kwamba misafara ya wahamiaji haramu wanapatikana kwenye mipaka Marekani kila mara. Trump ameongezea kuandika kwenye mtandao wake wa Twitter akilaumu nchi ya Mexico kwa kutofanya lolote kuwazuia wakimbizi haramu kuingia Marekani na kutishia kuiwekea nchi hiyo vikwazo vya kibiashara. Mpango wa DACA ulianzishwa wakati wa utawala wa rais aliyetangulia Barack Obama na kuwaruhusu watoto walioingia Marekani kama wahamiaji haramu kupewa uraia na kuruhusiwa kusoma na kufanya kazi. Lakini utawala wa Trump ulifutilia mbali mpango huo Septemba mwaka jana na kutoa muda wa miezi 6 kwa bunge la Marekani kuweka mpango wa kudumu. Trump pia aliwahi kusema kuwa atakubali kuendeleza mpango huo wa DACA iwapo tu bunge la Congress litapitisha bajeti ya kujenga ukuta kati ya Marekani na Mexico. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un na mkewe walihudhuria tamasha la waimbaji wa Korea Kusini waliokuwa wakiimba kwa mtindo unaojulikana kama K-pop katika tukio la nadra huko Pyongyang mwishoni mwa wiki. Kundi la wasanii wa Korea Kusini wakiwemo wale maarufu kwa mtindo wa pop Na bendi ya wasichana inayojulikana kama Red Velvet walikwenda Pyongyang mwishoni mwa wiki kwa ajili ya matamasha mawili kwenye mji mkuu wa Korea Kaskazini, ambako moja limefanyika Jumapili na lingine litafanyika Jumanne. Baada ya tamasha hilo lililodumu kwa masaa mawili, Kim alikutana na wasanii hao na kupiga picha nao katika jukwaa. Katika tamasha hilo pia Kim alifuatana na maafisa wengine waandamizi, ikiwa ni mara yake ya kwanza kwa zaidi ya mwongo mmoja kwa wanamuziki wa Korea Kusini kusafiri kwenda kaskazini, huku uhusiano wa nchi hizo mbili ukiwa unaanza kuimarika kabla ya mkutano wa viongozi unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Na shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo, na hivi sasa tunaungana na mwenzangu Mwamoyo Hamza kutuarifu yale yanayovuma katika michezo. Mwamoyo.
Asante sana Maria, na tuanze basi leo kwa mashindano ya basketball ya vyuo vikuu ambayo yamekuwa gumzo kubwa hapa Marekani mwezi wote wa Machi. Notre Dame wamevaa taji la ubingwa kwa upande wa wanawake baada ya kuiangusha timu kali ya Mississippi State 61-58 Jumapili usiku. Shujaa wao alikuwa Arike Ogunbowale ambaye alidondosha pointi 3 za ushindi huku gemu ikiwa imebaki sekunde moja tu. Ogunbowale alikuwa shujaa pia katika mechi ya nusu fainali alipoingiza pointi 3 sekunde ya mwisho kabisa dhidi ya UConn. Mara pap, Ogunbowale, mzaliwa wa Marekani mwenye wazazi kutoka Nigeria, akapata ujumbe wa Twitter kutoka kwa si mwingine bali Black Mamba mwenyewe Kobe Bryant, ambaye alisema neno moja tu, wow. Fainali ya wanaume ni leo usiku baina ya vyuo vikuu vya Michigan na Villanova. Wikendi ya magoli mwishoni mwa wiki katika Premier League Uingereza, Tottenham 3-1 dhidi ya Chelsea, Arsenal 3-0 dhidi ya Stoke City, Man U 2-0 dhidi ya Swansea, Man City 3-1 dhidi ya Everton. Na msimamo uko pale pale, Man City wakiwa wamejitenganisha na wengine kwa pointi 16 wakiwa mbele na pointi 84 mbele ya Man U ambao wanashika nafasi ya pili na pointi zao 68. Zikiwa zimebaki mechi 6-7 hivi kabla ya ligi kumalizika, Man City wanaweza kujihakikishia ubingwa ambapo endapo wataifunga Man U katika debi yao siku ya Jumamosi. Na wiki hii tunashuhudia michuano ya raundi ya robo ya fainali ya UEFA Champions League ambapo Jumanne Real Madrid wanakipiga na Juventus na Sevilla wanachuana na Bayern Munich. Jumatano ni uhondo mwingine, Liverpool dhidi ya Man City, wakati Barcelona watapambana na Roma. Mechi za marudiano zitakuwa Aprili 10 na 11. Na John Isner wa Marekani ameibuka mshindi wa mashindano ya tenis ya Miami Open Jumapili baada ya kumshinda Alexander Zverev wa Ujerumani seti 2-1. Kwa upande wa wanawake, mshindi alikuwa Sloane Stephens wa Marekani ambaye alimshinda Yelena Ostapenko wa Latvia kwa seti 2-0. Basi Maria, kwa leo ni hayo tu, turudi kwako.
Haya basi, wale wapenzi wa michezo ni kudokeze tu, Ijumaa pia tutakuwa na dawati la michezo. Kwa siku ya leo ndio tunakamilisha makala hii ya Duniani Leo. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha siku ya leo, na usikose kuacha kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Hadi wakati mwingine hapo kesho tuonane tena.